Jamani, kuna kilio cha mchungaji mmoja kimenifikia kutoka Chanika, Dar es Salaam. Chanika, Dar es Salaam, mchungaji mmoja amelia sana kwa muda wa miezi kadhaa, anatuma jumbe, barua, kila kitu. Ana shida ya kiwanja cha kanisa. Nadhani kuna shida fulani. Ningetaka aje atetee hoja yake, atuambie yeye anaitwa nani na ametoka sehemu gani, kanisa gani, na kwa nini ameandika message nyingi hivyo, na kwa hiyo shida ieleze kidogo. Karibu sana. Karibu sana mchungaji.
Shalom baba.
Shalom, karibu.
Asante.
Endelea, tetea hoja yako.
Jina langu naitwa Daniel Paulo Gaya, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Waabudu Halisi. Tunapatikana Chanika, mtaa wa Zabara.
Kanisa la EAGT.
EAGT Waabudu Halisi.
Okay, sawa.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, Daktari, Baba mwenye huruma na Baba mwenye upendo, niliyesimama mbele yako ndiye niliyeandika barua mimi pamoja na baraza langu la kanisa, baada ya kuhangaika kwa muda mrefu na kuteseka kwa njia mbalimbali na kujikuta tunakwama. Baada ya hapo tuliandika barua kwako wewe ili Baba uweze kutusaidia. Sisi tumepambana kwa namna tulivyoweza, tumepita kwenye vikoba, tumepita kwa watu mbalimbali, lakini Baba tumeishia kwenye milioni 4,500,000. Tukabaki na deni kubwa lililotunyima amani na furaha katika huduma la shilingi milioni 4,500,000. Tukasema hapana, hatuwezi tukahangaika wakati tuna Baba mwenye huruma na Baba mwenye upendo. Kwa hiyo kwa pamoja tukakubaliana, tukaandika barua, tukakuletea wewe Baba. Kwa hiyo nimekuja, nimeongozana na viongozi wangu wa kanisani kwa ajili ya kuja kutetea hoja yetu ya kukuomba wewe Baba utusaidie ili tuepukane na hii kero, nasi tuweze kumtumikia Mungu katika viwango vinavyostahili huku tukiwa na utulivu. Baba, asante sana.
Umekuja na kina nani?
Nimeongozana na mzee wangu kiongozi, lakini pia nimeongozana na mzee wa kanisa ambaye yeye ndiye mtunza hazina katika kanisa letu Baba.
Ndio. Waje hapo ulipo. Hebu simama kidogo Nimepokea heshima yako.
Asante Baba.
Nilikuwa nasema hebu nieleze kidogo milioni 4 na laki, ilikuwa ni kwa ajili ya kubomoa kitu gani? Au deni au shida hasa, mkasa ulikuwa ni nini?
Mkasa uliokuwepo ni kwamba uwanja tulioupata wakati tunaanza huduma, kimsingi hatukuwa na eneo.
Msogeza mdomoni mic.
Kimsingi hatukuwa na eneo. Kwa hiyo tulianza ibada kwa imani kwa njia ya kumwomba mtu mwenye eneo lake atukodishie. Lakini baadaye tukapata wazo kwamba kwa nini tuendelee kukodi? Kwa sababu issue za kukodi viwanja zimefelisha huduma za wachungaji wengi sana. Mwisho wa siku mtu anakosa fedha kwa ajili ya kulipia lile eneo, na matokeo yake huduma ikisema inainuka kidogo, yule mwenye eneo anamuondoa kwa sababu hana nini? Hana fedha. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, tulijidhatiti kupita kwenye vikoba ili tulinunue lile eneo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya pesa tuliyoipata haikuwa inatosha. Eneo lenyewe lina ukubwa wa mita za mraba urefu mita 60 na upana 66 na upana mita 40. Thamani yake ni shilingi milioni 9. Kwa hiyo sisi kwa uchache tulionao na vipato tulivionavyo, Baba, sisi tunaishi kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo kiwango tulichokwamia hapo ikawa ni milioni 4,500,000. Kwa hiyo kesi kubwa ya huu uwanja ni milioni 9. Uwanja unahitaji milioni 9. Kanisa tumepambana, tumeishia kwenye milioni 4,500,000. Tukasema sasa muda umefika wa kwenda kwa baba yetu ili atukwamue mahali tulipo, kwa sababu wewe ndio nabii mkuu na wewe Baba ndio msemaji wa serikali tukufu ya ufalme wa Jehova.
Amen. Kanisa hili ni lile lililoanzishwa na Mzee Moses Kulola au hili ni lingine?
Ndio hilo baba.
Ndio hilo. Okay, sawa sawa.
Ndio baba.
Sawa sawa. Basi wewe huogopi vita?
Hapana, katika Bwana huwezi kuogopa vita. Vita zipo, lakini tunaamini kwamba upande wa pili tuna nguvu kuliko hiyo vita.
Na wewe unakuwa shujaa wa imani.
Ndio wiki yetu hii baba.
Sawa kabisa.
Kilio chake. Umeona kama imagine kama kanisa lile linasumbuliwa sasa na mwenye eneo kama wasipolipa ile milioni 4 na laki 5, ina maana ni kanisa linakuwa kwenye mashaka, hawataweza kuabudu pale.
Ndio. Ndio baba. Kweli baba. Kweli baba.
Na sijui kama viongozi wa juu kule kanisani hawaweza kusaidia kulipa.
Yaani baba, kwa utaratibu uliopo, unapoanza huduma unapewa kauli ya nenda na Mungu akutangulie.
Oh, sawa sawa.
Ndio baba.
Basi nimekuelewa, maana mimi ni mtumishi, nimekuelewa. Basi mimi nimepokea ombi lao na ninawaruzuku shilingi milioni 5.
Nashukuru. Asante baba, asante sana. Tunakushukuru baba Yesu.
Nawaruzuku shilingi milioni 5 ili muweze kutatua swala hilo na zinazobaki ziwasaidie kujikimu mnaporudi Dar es Salaam.
Tunakushukuru. Ndio baba. Asante baba.
Yeah. Jamani, mnaonaje hiyo? Case closed. Hakuna tena matatizo ya eneo. Sasa mtaabudu kwa raha kabisa.
Asante baba, asante sana.
Nipeni briefcase mara moja, niwakabidhi mzigo wao. Shilingi milioni 5 na wakabidhi ili mkafanye kazi ya Mungu, waumini waweze kuhudumiwa. Sisi katika roho unajua hakuna mipaka ya kidini. Kwa hivyo sasa tumevunja ule ukuta. Sisi ni ndugu. Tungejiona wote ni ndugu, hamna mtu angekwama. Tungekuwa tunasaidiana tu. Lakini tatizo zile kuta za dini ndio zinazuia. Lakini watu wakiwa wamemuelewa Mungu vizuri, wanavunja zile kuta, wanaanza kwenda kabisa kwa imani. Kwa hiyo Mungu awabariki. Nimewakabidhi sasa wote, muende mkafanye kazi ya Mungu. Amen. Nipelekeeni salamu zangu kwa waumini. Asante sana. Jamani, tumetatua hilo swala. Mnaweza kurudi kwenye kiti. Yes. Hebu tumpe Yesu makofi ya utukufu. Amen. Sasa tuketi.